Ikiwa ni kwa mara ya pili katika kongamano kubwa la Reforming Generation kufanyika katika ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Tukio hili likihudhuriwa na mashehe mbalimbali akiwemo Sheikh Jamaluddin Othman kutoka Kenya, naye Sheikh Abdullah Bih kutoka Marekani, lakini pia Sheikh Asim Al-Hakim kutoka Uingereza, na mwenyeji wao akiwa ni Sheikh Shahed Muhammad kutoka nchini Tanzania. Uzuri na kufana kwa tukio hili ni kufuatia wadhamini waliojitokeza katika kongamano hili. Hapa tupo na mwakilishi wa Amana Bank kutoka tawi la Tandamti, Mr. Rajab Muregeli akiwakilisha meneja wa tawi hilo.
Asalamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Rajab Malegeri, ni mwakilishi kutoka Amana Bank tawi la Tandamti, nimemwakilisha meneja wa tawi. Sisi kama Amana Bank tumefadhili tukio hili kulingana na objective ya tukio hili ilikuwa ni kureform generation, na moja ya malengo ya kureform generation ni kuhakikisha kwamba Waislamu wote wanatumia miamala ambayo inafuatana na sheria zile iliyoweka dini yetu ya Kiislamu kuendana na Qur'ani na Sunna. Hivyo basi tukaona kuna umuhimu wa kuiondoa jamii kutokana na kutumia miamala ya kifedha ambayo isiyofuata sheria ya Kiislamu.
Pia amewaasa Watanzania na Waislamu wote kwa ujumla kufungua akaunti za Amana Bank kwani ni salama kwao pamoja na muomba wao, kwani benki ya Amana haina riba na inafuata sheria ya dini yetu ya Uislamu.
Karibuni katika tawi letu la Tandamti, tunazo huduma mbalimbali ambazo zinaendana na misingi hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisheni nyote, tunapatikana Kariakoo pale Tandamti.
Kutoka katika ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere, mimi ni Idris Mwaita na hii ni Africa TV2.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.